Wakenya, Wakenya, kuna huyu jamaa ambaye ana trend. Hebu angalia hii image. Hii statue imetengenezwa with one and only. Kuna kijana fulani hapo amejituma sana na ametengeneza statue yenye inakaa Ruto. We, si hii kitu imetrend. Nimesikia mara watu wengine wanasema, oh, huyu jamaa akipatikana, huyu jamaa atafutwe, huyu jamaa apiwe, sijui huyu jamaa afanywe sijui nini. Hebu sikiliza huyu kwanza.
Lakini kuna mtu ambaye serikali inatafuta. Na huyo akipatikana apigwe ngoto.
Amefanya nini?
Wewe kuna mtu sasa ameenda kujituma, ametengeneza statue ya Mheshimiwa Daktari Rais Ruto.
Ai. Akaweka tu tamu.
Na akaweka Ruto.
Tu tamu.
Lakini Wakenya nawaambia, huyu jamaa kufika sasa hivi vile tunazungumza, angekuwa amewekwa ndani ama angekuwa amekula mangoto kama vile huyu Dr. Ofweneke anavyosema. I'm telling you, ingekuwa huyu mtu angekata hiyo kidole moja ifanye hivi, meaning anasema one term. Nakwambia huyo jamaa hata sasa hivi vile tunazungumza hangekuwa around, hangekuwa anaendelea kufanya hiyo kazi yake ambayo anafanya, angekuwa ako ndani. Lakini sasa hivi mimi sioni haja ya kusema huyu kijana sijui awekwe ndani ama afanywe nini. But anyway, wacha hii video ifikie Ruto mwenyewe ajione. I have no problem with it. And I don't think that Ruto anaweza akawa so mad on this boy vibaya vile. Manake the boy amemuadvertise na amesema vizuri two term. Angemwekea kidole moja hivi, ndio ninakuambia kijana angekuwa hata saa hii ashawekwa ndani. Lakini by the way, my fellow Kenyans, mimi nikiangalia kile kitu ambacho huyu kijana amefanya, it seems there is a talent ndani ya huyu kijana. Na badala tuanze kumcheka, badala hata serikali ianze kumtafuta hadi amekosea, His Excellency William Samoei Ruto amemkosea heshima. Mimi ninaona vijana kama huyu ni achukuliwe mahali atapatikana, serikali msupport in any way, afanye hiyo kazi yake ambayo anaifanya. Manake that is something which is from inside. Ni kitu chenye anajituma anafanya kutoka ndani ya moyo wake. Huyu jamaa angekuwa amepewa hata contract ya kutengeneza statue ya Raila Amolo Odinga iwekwe hapo Nairobi mahali, hata kama ni huko kwa sijui kama kuna street inaitwa Raila Amolo Odinga Street, itafutiwe mahali pazuri iwekwe. Pia huyu kijana kazi. Kijana kama huyu aungane na watu wengine wenye wanaweza wakatengeneza statue ya Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio kazi ambayo mimi ningefurahia nikisikia huyu kijana amepewa. Lakini nikisikia sasa serikali imemuandama, inataka kumuumiza, kisha na maana wanaona ametengeneza image ya wana Donri Ruto Kasongo, sitasikia vizuri. Mimi am expecting Ruto ape huyu kijana kazi, because I remember this is even the young man. Huyu ndiye alikuwa ametengeneza ile picha ya yule, kuna yule mwanamke mwenye anakimbia. I think if I'm not wrong, it is the same same young man mwenye alitengeneza ile statue yake. So kumaanisha huyu mwanaume, huyu Gen Z, there is something kutoka ndani yake kinachomsukuma afanye hiyo kazi. Fellow Kenyans, mimi kila kitu ambacho ninaomba katika hii video, sambaza hii video, subscribe kwenye hii YouTube channel, make sure hii video imefikia Ruto. Asije kaumiza huyu kijana, asije kambeba vibaya, kisha na maana kwa nini umenitengeneza hivi ama nini, ampe kazi.
Ambieni huyu mtu tutamtafuta. Huyu mtu tutamtafuta.
Lakini pia buda si mfupi hivyo.
Lakini
Ambieni huyu tutamtafuta.
Ona mpaka vile alipia juu kanga ya mzae. Wacheni niwaambie, ikifika mwaka 2025 27 nitakuwa hapo.
Nitakuwa hapo.
Na nataka nimshukuru ule kijana ambaye alinitengeneza, kijana ambaye aliniumba. Nimetenga mawe milioni 5 ya kumsaidia.
Na by the way, ya, umesema nisitumie quick one. Baba needs a statue.
Eh?
Baba.
No, the Indian community has actually sent an official letter to the president and the governor of Nairobi County to get permission to put up a statue of Baba.
Okay. Yes.
Shida ni sijui tutaiweka wapi?
Ai, archives.
Eh?
Archives. Waweke.
Tom Mboya yako hapo. DJ pana weka mchanganyiko ya watu.
DJ Unaweka mchanganyiko.
Weka pali chake chenyewe.
Because Tom Mboya yako hapa, si ndio? Dedan Kimathi yako hapa.
Kwa hapa.
Alafu hapa kwa court. Jomo Kenyatta kwa hapa, si ndio? Alafu kuna huyu mzungu Macmillan. Anakuanga hapa katikati. Hapa nje stand.
Anakuwa amezubaa hapo katikati, eh.
Si ndio?
Ronald Ngala ako na huko ndani.
Ronald Ngala.
Ako na huko.
Ah, Ronald Ngala ako Mombasa. Unakuwa na Ronald Ngala? Ah, iko Mombasa.
Ah, ah. Hii ya hapa karibu na
Oh, siendangi huko. Mimi siendangi huko.
Ah, so, no, oh, driving, you see.
Hey, you guy. Huko ni wapi? That's why I was wondering.
Hapa karibu na RNG Plus ukienda hapo mbele kidogo. Hapo
Yet.
Aki, this is a peasant.
Huko ni wapi?
Aki, huko ni wapi?
Buda anafaa yuko wapi?
Afya Center bado kwa?
Ilibadilisha rangi.
Landmark ya Nairobi.
Ah.
Watu wa kutoka Bunyolo, watu wa kutoka Kakamega wanakuja pale wakiona tu Afya Center.
I wouldn't know. But hapo kwa Ronald Ngala. Sitaki na wewe. Sababu hata siwezi jua. Siwezi jua. I wouldn't know.
Salale.
Ya mzee iweke pale Haile Selassie.
Nilikuwa nikwambie hivi.
Ukiingia tu Nairobi, ukiingia Kenya. From the airport wapi unaiona tu iko pale. Lakini sasa hii naona ni kama hii ya mzee wange hiyo statue itengenezwe, alafu weke sound bar ndani. Unaget?
Kusema haya.
Bro, umekunywa, naomba maziwa hapa tafadhali.
Weke tu sound bar after every 10 minutes. Unasikia "Ah, yeah."
Haya, na wasisahau ile Orengo na Kahat. Hiyo lazima ikue.
Hii ni idea yangu, si yako.
Oh. Pole mkuu, pole mkuu.
Siwe uweke idea ya Ronald Ngala. Hii ni idea yangu ya Raila. After every 5 minutes unasikia sound bar.
Na moja ipelekwe Kisumu, eh?
Haya. Hapana, wacha iwekwe Nairobi. Baba ni wetu.
Basi sisi sote wenyewe.
Baba ni wetu.